Kaguzi wa Rais! Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi la kukuaga lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko tayari kwa kuzako Mheshimiwa Rais.
Inaombwa tuketi.
Na mtazamaji wa TBC1 na unatutazama vile vile kupitia ZBC, shirika la utangazaji Zanzibar. Niko bado hapa na Meja Naomi Ulimboka. Meja Naomi Ulimboka, kinachoendelea kwa sasa ni kitendo gani? Hebu tufahamishe mtazamaji ili aweze kufahamu hasa nini hasa anakifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Kinachoendelea hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu akikagua gwaride la mwisho la uongozi wa tano, kwamba madaraka yake sasa kama rais wa awamu ya tano.
Na atakapomaliza kukagua hapa nini kitafuata?
Atakapomaliza hapo kukagua, kuna protocol zitafanyika, kwa maana kwamba kutakuwa na protocol fulani kwamba bendera sasa ya rais inashushwa kuashiria rasmi kwamba uongozi wa awamu ya tano kwa kipindi cha miaka 5 sasa unakwisha. Ikishashushwa bendera ya rais, kuanzia pale jina la rais na amiri jeshi mkuu sasa linabadilika na kuitwa rais mteule.
Kwa hiyo wakati anawasili hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.
Alipokuwa akiwasili alikuwa bado ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa uongozi wake wa awamu ya tano.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo unabadilika tena.
Ndio.
Asante sana. Ni Meja Naomi Ulimboka kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania akitufahamisha taratibu za kijeshi. Amepita huku anafahamu hasa nini kinaendelea hapa, hasa mambo haya ya gadi hizi za jeshi. Umesema kuna jeshi la nje na jeshi la ndani. Utofauti wake katika majeshi haya mawili ni upi?
Ndugu mtangazaji, ni gwaride la ndani na gwaride la nje.
Ya, gwaride la ndani ni jukumu lake hasa la msingi ni kumweka madarakani rais na amiri jeshi mkuu kwa wa sasa, lakini pia kumtoa madarakani kwa maana kwamba kipindi chake kimekwisha cha uongozi wake, anakuwa sasa kama mtu mwingine au mstaafu. Lakini pia gwaride hilo lina jukumu pia la kumweka rais atakayechaguliwa madarakani tena. Lakini gwaride la nje tutakaloliona hapo baadaye, hilo linajumuisha vyombo vya ulinzi na usalama, kama alivyosema mshereheshaji kwamba linaonyesha namna gani Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika utekelezaji wa majukumu yake linavyoweza kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi. Kwa hiyo kwenye gwaride hilo utakuta kuna polisi, kuna magereza, lakini pia litaonyesha utayari wa vyombo vya ulinzi kuwa tayari kutekeleza majukumu yao kwa sababu watakuwa wamevalia vazi la medani.
Naam, asante sana Meja Naomi Ulimboka kutoka JWTZ. Naona rais ameshamaliza sasa kukagua, bila shaka anaelekea katika eneo lingine kwa ajili ya taratibu nyingine kufuata. Kikosi kinachoingia sasa hapa hicho ni kikosi gani?
Ndugu mtangazaji, kikosi kinachoingia nayo ni sehemu ya gwaride. Kwa hiyo nao wana jukumu lao la msingi la kutekeleza katika gwaride hili. Ni sehemu kama walivyo wengine.
Asante sana.